Ofisi ya Taifa Mashtaka ni nini? Na nini majukumu ya Ofisi ya Taifa Mashtaka? Ofisi ya Taifa Mashtaka imeundwa kwa mujibu wa sheria na ipo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi ya Taifa Mashtaka inaongozwa na mkurugenzi wa mashtaka ambaye ni anateuliwa na Rais kwa mujibu wa katiba. Makao makuu yapo Dodoma, lakini kila mkoa tuna ofisi ya mkoa, lakini mpaka sasa tuna baadhi ya wilaya pia zina ofisi ya taifa ya mashtaka. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ina jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli zote au kesi zote za jinai. Kesi zote za jinai zinaratibiwa na ofisi hii ya Taifa ya Mashtaka kwa namna moja au nyingine, kwamba mtu atakapofikishwa mahakamani, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kupitia mawakili wa serikali ambao wako katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wanasimamia kuanzia uandaji wa mashtaka, kuendesha mashtaka mahakamani na kuhakikisha kwamba wanaita mashahidi kwa wakati, wanasikiliza shauri mahakamani, wanahakikisha pia kwamba mtuhumiwa au mshtakiwa kama amepata dhamana basi anarudi magereza, ambapo jukumu hilo pia Ofisi ya Taifa Mashtaka inahakikisha kwamba yule mtu amekabidhiwa baada ya mahakama kutoa amri kama anarudi magereza kwa namna moja au nyingine, basi anakabidhiwa mikononi mwa polisi. Wenzetu wa polisi wanampeleka magereza kwa ajili ya kuhifadhiwa mpaka tarehe nyingine ambayo mahakama imepanga. Kwa hiyo huo pia ni wajibu wa mawakili wa serikali katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lakini pia kama nilivyosema, pia ofisi hii inashughulika kwa maana inasimamia na kuratibu shughuli zote au kesi zote za jinai. Sasa kesi zote zinazofunguliwa na wenzetu au zinazochunguzwa na watu wa TAKUKURU, polisi, uhamiaji, watu wa TFS, wenzetu maafisa wa TFS, wa TAWA, basi sisi tunaratibu na kusimamia kwamba tunahakikisha kwamba taratibu za kiupelelezi zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu zote ambazo kimsingi zimewekwa. Kwa hiyo pia tukiona upelelezi ule umekaa vizuri na umekamilika, basi mtuhumiwa anafikishwa mahakamani, lakini sisi ndo tunaandaa mashtaka na kufikisha mtu mahakamani. Kwa hiyo hayo ni majukumu makubwa ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lakini huko nyuma, labda nitoe historia kidogo. Huko nyuma mashtaka yalikuwa yakiendeshwa na polisi, kwa maana polisi anakamata, anaendesha mashtaka. Sasa bunge, kwa maana serikali kupitia bunge likaamua kutunga sheria. Kuna sheria inaitwa National Prosecution Service Act. Sheria hii sasa imeunda chombo hiki ili kuweza kusimamia shughuli za uendeshaji mashtaka mahakamani. Wenzetu wa polisi na vyombo vingine chunguzi vitabaki kukamata na kuchunguza, lakini ili haki itendeke, basi kuwe na utofauti kwamba anayekamata, anayechunguza asiwe yule yule ambaye pia anaendesha mashtaka mahakamani. Japo kuna baadhi ya wilaya mpaka sasa kutokana na uhaba wa watumishi, basi wanaendelea wenzetu wa polisi kuendesha mashtaka kwenye maeneo hayo, na wenzetu wa TAWA, wenzetu wa uhamiaji, wenzetu wa TAKUKURU wanaendesha mashtaka hayo, lakini pia wanaendesha kwa kibali maalum ambacho kimsingi kinatolewa na mkurugenzi wa mashtaka kwamba anamruhusu yule mtu kuendesha mashtaka kwenye eneo lake. Kwa hiyo niseme kwamba Ofisi ya Taifa ya Mashtaka jukumu lake kubwa na la msingi ni kuendesha mashauri yote ya jinai, kuratibu shughuli za kiupelelezi na kusimamia utaifishwaji mali na kuhakikisha kwamba wale watuhumiwa wote ambao kimsingi wamefanya uhalifu katika nchi zao na wamekimbilia Tanzania, basi kwa kushirikiana na vyombo chunguzi watakamatwa na wanarudishwa katika nchi zao kwa ajili ya kuendelea na mashtaka yao. Lakini pia na sisi ambao wamefanya uhalifu hapa nchini na kukimbilia nchi zingine, tunawasiliana na wenzetu wa nchi ile husika ambao mtuhumiwa amekimbilia, basi anakamatwa na kurudishwa nchini ili aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunaratibu shughuli zote hizo ili kusudi kuhakikisha kwamba haki jinai inatendeka. Na kama nilivyosema awali, haki katika jinai ni pamoja na kutiwa hatiani, ni pamoja na kuachiwa kama endapo itathibitika kwamba ushahidi uliopo hautoshelezi. Kwa hiyo ni wajibu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kusimamia hayo yote kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyosema pia kwamba sasa tunahakikisha kwamba yule shahidi, wakati mwingine anatokea mazingira kwamba shahidi ametoa ushahidi mahakamani, lakini bado anakuwa kwenye hali ya vitisho kwenye jamii. Lakini pia sisi watu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, maafisa wa polisi, kwa pamoja tuna wajibu wa kumlinda shahidi wetu ili kusudi asiweze kupata madhara dhidi ya mhalifu ambaye kimsingi amemtolea ushahidi mahakamani. Kwa hiyo tuna wajibu huo wa kusimamia hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Sawa. Mahusiano makubwa yako kwenye uendeshaji wa kesi. Tuna mahusiano makubwa kwa sababu shughuli zetu sisi zinaitegemea mahakama. Hatufanyi shughuli nje ya mahakama. Kwa hiyo tuna mahusiano makubwa makubwa sana kwamba tunafanya shughuli zetu kwa asilimia kubwa 90 pengine na zaidi mahakamani. Mtu akishakamatwa na polisi, uchunguzi ukikamilika, sisi tunaandaa mashtaka, tunapeleka mahakamani. Kwa hiyo tuna uhusiano wa karibu sana, lakini uhusiano huu ni wa kiutendaji katika masuala ya haki jinai na si vinginevyo. Sawa, sasa kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunashughulika na kesi za jinai tu. Masuala yote yanayohusiana na jinai, maombi lakini ya kijinai, tunataka tufanye maombi mahakamani, tunataka tufanye lolote lakini linahusiana na jinai. Kesi ya jinai kwa mujibu wa sheria ni kesi ambayo mtu anakuwa anafanya jambo ambalo linakatazwa kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu na sheria zingine ambazo zinakataza. Pengine labda sheria ya misitu, mtu hapaswi kuvuna misitu bila kibali, mtu hatakiwi labda pengine kuwinda wanyama, anakamatwa na nyara za serikali, sheria ya uhujumu uchumi. Tunashughulika na kesi zote za jinai. Na kesi za madai, hizo kesi za madai ni kati ya mtu na mtu. Kesi ya madai ni mtu na mtu. Sasa yule mtu binafsi akiona anaweza kusimama mwenyewe mahakamani, anafungua kesi mahakamani mwenyewe, lakini pia akiona kuna haja anamweka wakili. Lakini pia kunaweza kuwa na kesi ya madai dhidi ya serikali, mtu analalamikia serikali. Katika sisi mawakili wa serikali tumegawanyika pia. Kuna wale ambao wanaoshughulika na serikali kwenye kesi za madai. Wakili mkuu wa serikali yeye ni wajibu wake namba moja kuhakikisha kwamba mashauri yote ya madai dhidi ya serikali yeye ndo anayasimamia kwa niaba ya serikali. Lakini pia kuna mwanasheria mkuu wa serikali, yeye wajibu wake namba moja ni kuishauri serikali katika masuala yote ya kisheria na pia kuingia mikataba mbalimbali na taasisi na nchi na nchi. Kwa hiyo ina wajibu namba katika mazingira hayo. Lakini sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, wajibu wetu namba moja ni kushughulikia masuala ya jinai pekee. Na tunashughulikia katika ngazi ipi? Kuanzia ukamataji, pengine uchunguzi. Sasa tunaratibu kule, wenzetu wanafanya uchunguzi, lakini sisi pia tunaratibu kwamba bwana, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa weka hivi. Na wakati mwingine pia tunalazimika kwa mujibu wa miongozo ambayo inatolewa. Kuna mwongozo unaitwa Standard Operating Procedures, miongozo ambayo kimsingi inatakiwa tufanye kazi kwa misingi ya pamoja, kwamba kama kuna taarifa imetokea, kuna nyara za serikali zimepatikana sehemu, pembe za ndovu. Sasa wakili wa serikali kwa maana in charge RPO anateua wakili wa serikali, anaambatana na wahusika wa chombo chunguzi husika, basi wanakwenda kule eneo la tukio ili kusudi kuweza kuratibu namna ya ukamataji, wanaratibu namna ya uchukuaji kile kielelezo, kuhakikisha kwamba taratibu na sheria na kanuni zinazingatiwa wakati wa ukamataji, wa uchukuaji kielelezo. Tunaita chain of custody, kwamba ule mnyololo wa uchukuaji kielelezo kutoka eneo la tukio mpaka kinahifadhiwa mpaka siku kinafikishwa mahakamani. Kwa hiyo sasa in charge wa ofisi kama hii sasa ya mkoa ambaye ni RPO, Regional Prosecution Officer, anatiwa wakili wa serikali aweze kuambatana na wale wachunguzi au wapelelezi basi kwenda eneo la tukio kuweza kuratibu lile zoezi. Ndio maana tunasema tunaratibu katika kusimamia upelelezi, kwamba wakati mwingine tunasema hapana, hapa katika uchukuaji lazima kuwe na mtu huru, kwamba sasa tumekamata hiki kielelezo, lakini kuwe na mtu huru ambaye atakayeshuhudia kwamba kweli kwenye nyumba ya fulani kumekamatwa kitu hiki na hiki na hiki, na tutahakikisha kwamba anasaini kwenye ile hati ya ukamataji, hati ya kuchukulia mali, anasaini vizuri, taratibu zote zinazingatiwa. Kwa hiyo sasa pale wakili wa serikali wajibu wake, yeye hafanyi ukamataji, wajibu wake anaratibu, anawaeleza hapa ikae hivi, japo wanafahamu wajibu wao, wenzetu wa vyombo chunguzi wanafahamu, lakini sasa tunapopeleka wakili wa serikali katika ili kuwezesha kwamba at least yale mengine ambayo kimsingi anaweza akakosewa, basi aweze kuweza kuwasaidia na kuweza kuwaelekeza namna bora ya kufanya ili kesi isiharibike. Sawa, sasa kwa mujibu wa sheria za nchi hii kwamba mtu anapotendewa kosa lolote la jinai, ameonewa kwa namna yoyote ile, Basi kuna vyombo kwa mujibu wa sheria vimewekwa. Polisi wapo, atapeleka malalamiko yake polisi, hawezi kuja moja kwa moja katika ofisi yetu ya Taifa ya Mashtaka. Anapeleka jambo lile polisi. Lengo ni nini? Atakapofikisha swala lile polisi, basi polisi waweze kuchunguza kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sisi haturuhusiwi kumwandika maelezo. Yaani polisi wao wanachunguza kwa kuandika maelezo, kukusanya ushahidi wote, pengine hata kwenda kukamata vielelezo ambavyo kimsingi vipo vina muunganiko na lile kosa ambalo yule mtu ameripoti. Kwa hiyo polisi wamepewa mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai nchini sura ya 20 ambayo imefanywa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo sasa hata kama atakuja hapa tutamuelekeza aende polisi, aanzie polisi ili aweze kuhojiwa vizuri kwa mujibu wa sheria, na anapohojiwa, anapotoa taarifa, ile taarifa anaitoa chini ya kiapo kwenye ile fomu ambayo inayotumika kupokea maelezo kutoka kwa mlalamikaji. Ina maelezo pale juu ya kiapo kwamba yale maelezo atakayotoa pale yatakuwa ya kweli kweli tupu kwa mujibu wa yeye anayatoa maelezo. Na kama itabainika kwamba maelezo yale ni ya uongo, basi anaweza akashtakiwa mahakamani. Kwa sababu ni nini? Kwamba anachokisema pale polisi, anapotoa taarifa dhidi ya mtu fulani, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba yule mtu akawekwa chini ya ulinzi. Kwa hiyo yule mtu anakamatwa, anawekwa chini ya ulinzi kwa sababu ya maneno yake yeye aliyekwenda kulalamika polisi. Kwa hiyo yale maelezo lazima yachukuliwe chini ya kiapo, na kile kiapo ni kwa mujibu wa kifungu cha 34 B2C cha sheria ya ushahidi Tanzania sura ya 6, kwamba yule mtu anatoa yale maelezo kwa sababu anaonywa kwamba sasa wewe haya maelezo unayoyatoa lazima yawe ya ukweli, kwa sababu kwanza utasababisha serikali kupitia polisi waende watumie gharama kwenda kukamata yule mtu, waende wakachunguze, wanatumia resources karatasi mbalimbali kurekodi maelezo yako, japo ni wajibu wao, lakini kimsingi wanatakiwa wafanye basi, japo ni wajibu wao, lakini wafanye kwenye kitu ambacho ni sahihi, na sio mtu anaamua tu kumuonea mtu kwenda kutoa taarifa. Kwa hiyo ikijulikana kama amemuonea, anaweza akashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Sawa, sisi tunapokea jarada kutoka polisi, TAKUKURU, uhamiaji, TFS, TAWA na vyombo vingine vyote vya kichunguzi. Wanatuletea jarada hapa sisi ili sisi tuweze kuona kama kuna kesi kutokana na ushahidi uliokusanywa na vyombo chunguzi. Kama kuna kesi ya msingi, sisi ndio tunao initiate, tunaoanzisha mashtaka mahakamani. Sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuanzia mahakama ya wilaya na kuendelea. Lakini kwenye mahakama ya mwanzo, mtu kosa la jinai anaweza kaanzisha mwenyewe binafsi, anakwenda mahakamani anafungua shtaka ambalo kimsingi linashtakika mahakama ya mwanzo. Kosa lile ambalo kimsingi linashtakika mahakama ya mwanzo, basi mtu anaweza kaenda mwenyewe mahakama mwanzo kwa mujibu wa sheria ya mahakama, Magistrate Court Act, anaweza akafungua. Lakini yote yale ambayo ni madogo madogo kimsingi anaweza akashtakika mahakama ya mwanzo. Lakini pia katika misingi hiyo hiyo, katika muunganiko, ndugu mwandishi, kwamba sisi tunapokea jarada kutoka kwenye vyombo chunguzi vyote, na tukishalipitia kama lina mapungufu yoyote, basi tunawaelekeza kwa kupitia correspondence ya kuandika, tunaandika, tunawarudishia jarada kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, rekebisheni vizuri, fanya 1 2 3. Lakini kama pia ikionekana ushahidi ule pengine hata kama tukisema fanya 1 2 3 ushahidi utapatikana kabisa, basi tunaandikia, tunawarudishia kwamba bwana tumeshindwa kufungua mashtaka mahakamani kwa sababu ushahidi hautoshelezi. Lakini pia kwa wenzetu wa TAKUKURU, wao pia wana mamlaka kwa mujibu wa sheria ya kufungua shtaka mahakamani moja kwa moja. Makosa yote yanayoangukia kifungu cha 15 cha sheria ya TAKUKURU, makosa yote ya kuomba na kupokea rushwa, kushawishi rushwa, wanaruhusiwa kukamata moja kwa moja na kumpeleka mtu mahakamani wao moja kwa moja bila jarada kupitia kwetu sisi. Sasa kifungu hicho pia kinawapa mamlaka hayo, lakini nje na kifungu hicho basi makosa yote yanayoangukia nje na kifungu hicho wanalazimika kuja katika ofisi hii, kwa maana kuleta jarada kwenye ofisi hii baada ya kufanya uchunguzi, wanaleta jarada katika ofisi hii na sisi tunaangalia ushahidi kama unatosheleza, tunaandaa ridhaa, consent na certificate, ridhaa na hati ya kutoa kibali sasa kwamba yule mtu aweze kushtakiwa kwa kosa lile ambalo amelifanya, ni ambalo kosa ambalo amelifanya nje ya kifungu cha 15. Kwa hiyo sasa kosa lolote lile haliwezi kwenda mahakamani bila kupita katika ofisi hii. Basi na sisi tukiwa na ushahidi unatosheleza, tunatoa kibali pamoja na hati ili yule mtu aweze kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tukiona kwamba hakuna ushahidi wa kutosha, basi tunawashauri wenzetu kwamba kamilisheni kile ambacho tunaona kwamba kimepwaya katika ushahidi ili waweze kukamilisha vizuri, na hatimaye pengine tunaweza tukapata ushahidi wa kutosha, basi yule mtu afikishwe mahakamani kwa mujibu wa sheria. So lengo la kuanzishwa kwa ofisi hii ni kutenganisha Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba wenzetu wa polisi walikuwa wanakamata, wanapeleleza, wanashitaki mahakamani wao, kwa maana wanasimama wao mahakamani kama waendesha mashtaka. Lakini serikali kupitia bunge ikatunga sheria. Ilipotunga sheria basi ikaona hapana, sasa wakamataji na wapelelezi wawe polisi, pengine na vyombo vingine chunguzi, lakini pia atakayeendesha mashtaka awe mwingine, ili kubalance, kuwe na haki, kwa sababu mimi nikifanya vyote ni rahisi zaidi kukuonea. Kwa hiyo basi sheria ikatengenezwa kwa mujibu wa serikali yetu, serikali sikivu, basi ikatengeneza sheria kwamba mawakili wa serikali ambao hawachunguzi, hawapelelezi, basi wao wasimamie uendeshaji wa mashauri ya jinai yote mahakamani, ili kuweza kuona kwamba sasa kama kuna haki inatendeka au la, kwa sababu pengine mtazamo ulikuwa kwamba ukifanya vyote unaweza ukaminya haki ya huyu mtu mpaka akafungwa kwa kumuonea. Lakini ikasema hapana, kuwe na chombo kingine huru kama ilivyokuwa chombo huru mahakama, kwamba sasa mtu anakamatwa anafikishwa mahakamani, kile ni chombo huru ambacho hakikuhusika na chochote, hakikuhusika na kukamata, hakikuhusika na kupeleleza, hakikuhusika. Kwa hiyo ni chombo huru ambacho kimsingi kinasikiliza mashauri pande zote mbili, upande wa jamhuri kwa maana upande wa serikali na upande wa mshtakiwa. Basi mwisho wa siku inatoa haki. Mahakama inasimama katikati siku zote kwa ajili ya kutenda haki pande zote mbili. Kama kweli mtu ametenda kosa, haki yake ni kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kama hajatenda kosa, basi haki yake ni kuachiliwa huru, ataendelea na maisha yake na familia yake huko kwa mujibu wa taratibu ambazo kimsingi amejiwekea. Sasa niseme kwamba kwa sasa mikoa yote Tanzania bara ina ofisi za taifa za mashtaka. Ina ofisi ya taifa ya mashtaka kila mkoa, na baadhi ya wilaya tumepata ofisi. Lakini serikali kwa jitihada zake tunaamini ndani ya mwaka wa fedha ujao tutakuwa tumeeneza katika wilaya zote ofisi ya mashtaka kwa kila wilaya. Lakini mpaka sasa tuna mikoa yote ina ofisi ya taifa ya mashtaka, lakini na baadhi ya wilaya katika nchi yetu kwa maana Tanzania bara tuna ofisi ya taifa ya mashtaka. Sasa umesema tuna linki vipi sasa na ofisi ya mashtaka ya mkoa mwingine kama endapo kuna mtu amekimbilia huku? Sasa kama kuna mtu amekimbilia huku, hilo ni swala la kipolisi, na sisi tunaandaa mashtaka mahakamani. Kama kuna mtu amekimbia, aidha amekimbia ameruka dhamana ya mahakama, au amekimbia kwa minajili ya kwamba amefanya kosa na kukimbia labda mkoa mwingine, polisi wana linki, wao wana linki polisi kwamba bwana kuna mhalifu amefanya kosa hapa Shinyanga, amekimbilia Tabora. Polisi wa Tabora watamkamata, watampeleka Shinyanga, anakwenda kushtakiwa mahakama ya Shinyanga, mahali ambako kosa limefanyika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo linki yetu sisi tunataka sisi, ambacho linki tunaifanya sisi ni kwamba kama kuna kwa hatua ya awali, kwa maana mtuhumiwa amekimbia, ametenda kosa amekimbia, bado inabaki chini ya usimamizi wa polisi, na polisi ndio wenye wajibu wa kukamata katika mazingira haya ya awali. Lakini sasa linki ya kama kesi imeshafunguliwa na kama mtu ameruka dhamana, na sisi tumefungua kesi mahakamani, mtu amedhaminiwa na amekimbia ameruka dhamana, basi pia mahakama inatoa hati ya kumkamata, na sisi ile hati tunaipeleka polisi kwa mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo pia anajulisha kule ambako tunaamini mshtakiwa amekimbilia, basi nako kule polisi kule wanamkamata, wanamrudisha hapa, anarudishwa mahakamani. Basi taratibu zingine zinaendelea, anaadhibiwa pia kwa mujibu wa sheria. Kama kweli alitoroka pasipokuwa na sababu za msingi, anaadhibiwa na kesi yake pia ikiendelea. Lakini kama akiwa na sababu za msingi, kesi ile ya msingi inaendelea, hii nyingine ya kutoroka, basi kama anakuwa na sababu za msingi haiwezi kufanyika chochote. Kwa hiyo tuna linki ya mazingira hayo kwamba sasa sisi tuna ratibu katika mazingira hayo. Of course tuna linki katika mazingira ya sio tu kimkoa, wakati mwingine kama nilivyosema kwamba kitaifa, kwamba mtuhumiwa amekimbilia nchini Tanzania, amefanya kosa Kenya, tunamkamata hapa kupitia polisi, basi polisi wanatuletea sisi ile taarifa, na sisi tuna wasiliana na wenzetu wa Kenya, kwa maana DPP wa Kenya, tunawasiliana na Tanzania huku, basi yule mtu anahamishwa kule katika misingi ambayo ya mutual legal assistance, msaada wa kisheria baina ya nchi zote mbili, ambazo kimsingi tunabadilishana wahalifu, kwamba mtu kafanya kosa Kenya akakimbilia huku, na mwingine kafanya kosa huku Tanzania amekimbilia Kenya, tunabadilishana wahalifu kupitia mkurugenzi wa mashtaka nchini. Lakini pia kuna vitengo ambavyo kimsingi vinaratibu shughuli hiyo katika ofisi zetu za makao makuu ya mashtaka ambayo yako Dodoma. Kwa hiyo sasa katika misingi hiyo, kama mtu anatoroka au anakimbia na amefanya kosa, polisi ndio wanawajibika katika hatua za awali. Sisi tunaanza kudili na yule mtu endapo tumeshaletewa jarada. Sasa mtu yuko mbaloni, ameshakamatwa, yuko mbaloni, au hata kama yuko nje ya dhamana ya polisi, Sisi tunashughulika naye, tunampeleka mahakamani kama tunao ushahidi. Kwa hiyo sasa pale sisi ndio tunashiriki katika mazingira yake. Lakini kama amekimbia katika mazingira ya awali, mwenye jukumu la kukamata la polisi au mwananchi wa kawaida anaweza kukamata endapo kama akiona mtu anafanya kosa mbele yake. Mtu anafanya kosa mbele yake anaruhusiwa kumkamata kwa mujibu wa sheria.